E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu. Zuchu bwana ameweza kuachana baadhi ya wadada au wale wote wadada wale ambao wanapenda sana starehe. Najua Zuchu ni mwanamke fulani hivi ambaye starehe zile starehe za kwenda kwenda maklabu mara utamkuta wapi. Zuchu zimempita kidogo kushoto. Si mtu wa hivyo, yani si mtu wa kupenda sana mastarehe. Si mtu wa kupenda kunywa mapombe, kuvuta mashisha, kufanyaje maklabu kama yote, kubinua binua makalio na nini, si mtu wa hivyo. Ni mtu ambaye amefocus sana kwenye muziki wake, na nadhani ni moja kati ya sifa ambazo Diamond Platnumz kaziconsider kwa huyu mdada. Yani ni mdada fulani hivi ambaye ametulia, mdada fulani hivi ambaye hana ushumbwanda. Unaona bwana, wa mjini mjini. Unaona bwana. Na nadhani pia kutokana pia na sheria za record label zina keep sana maadili, wasanii wake wawe na maadili na nini, sio kuonekana wanavuta mashisha manini, mabangi manini. So pale kidogo kuna sheria kali. Unaona bwana, kuna sheria kali. Na ndio maana hata Sallam SK anasema kwamba Harmonize alipokuwa pale WCB alikuwa anaishi kwa tabu kwa sababu hata kuvuta sigari ilikuwa inampa shida kwa sababu ya sheria mbalimbali ambazo zilikuwa kwenye ile record label. Ndio maana alipotoka sasa akaanza kupiga sigara, yes, kupiga sigara hadharani na nini. Watu wengine wanasema kwamba ni ganja na nini, ya huru kabisa. Unaona bwana, lakini pale WCB kidogo ni shida. Sasa Zuchu ameweza kuandika hapa ujumbe ambao unaonekana ni kero ambayo wagi na mkera Zuchu kuona wadada wanaharibika wao wakidai ni umjini. Wadada wakiharibika wao wakidai ni umjini. Anasema kwamba wadada mnaovuta shisha jamani, mstoree moshi puani basi. Stay cute out there. So waga anakerwa sana inaonekana na hicho kitu cha wadada kuvuta shisha alafu anatolea moshi puani. So anasema kwamba jamani, wadada mnaovuta shisha jamani, inabidi msiwe mnatolea moshi puani. Huyu akaja akasema lakini kila mtu jamani si ana pua zake. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akaja akasema ila msiba wake ni wetu sote. Kwamba msiba wake huyu anayevuta shisha ni wetu sote. Huyu akaja akasema mimi mwenyewe napitisha bangi puani. Mtasema nini sasa? Kwamba mimi mwenyewe napitisha bangi puani mtasema nini? Sasa kwamba tuvute wenyewe shisha kisha kwa kutolea moshi tupangiwe. Anasema huyu naye atupishe kabla hatujamkata makofi. Huyu akaja akasema anataka sijui tumeze. Kwa sasa kwamba anataka tutolee kwenye vitundu vya uzazi. Bidada mbona kama unatupangia maisha bwana we. Huyu akaja akasema tatizo hamjaelewa, ndo tatizo lililopo hapo. Huyu akaja akasema watu wa WhatsApp wamejaa leo Instagram. Huyu akaja akasema pia kwamba tatizo hamjaelewa kamaanisha nini, shida ndo hiyo. Kwa sasa kwamba he, kamaanisha nini kwani? Huyu akaja akasema asema hapo, asema kwamba aseme hapo tumjibu, kwani si pua zake, sijui maana gani. Huyu akaja akasema huyu naye na yeye kila siku tunamuuliza alishawahi kuumwa tetekuwanga, maana ana vidotidoti mwilini kama samaki mkunga. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba sasa nataka tutolee wapi huyu dada naye. So huyu hapa anauliza anataka tutolee wapi. Huyu akaja akasema labda anataka tutolee makalioni. Akaja akasema kwamba waambie wasitumie kabisa Zuu, itakuwa vizuri zaidi. Huyu akaja akasema haya sasa madanguro wajiandae kutoa mapovu. Kwa sasa kwamba haya wavuta shisha moja huku mjibu. Huyu akaja akasema mke wa Simba akasema. Huyu akaja akasema ushauri huu ni bora kabisa. Kwa sasa kwamba Zuchu hao ni madragon dada. Imagine mtu anatema moshi kama mpua. Kwamba imagine mtu anatema moshi kwa mapua. Si unaweza kabisa tema hata moto. Yakaja akasema kwamba njoni mumsikilize dada yenu jamani. Huyu akaja akasema huyu naye atuache bwana. Mbona na yeye anachezewa na Diamond Platnumz na hatusemi kitu. Huyu akaja akasema ameongea point, lakini jamani atumpeni sikio.
Anawapenda wadada wenzie, ndio maana anapenda kuwasaidia. Unaona bwana. So watu wanasema kwamba ile shisha ukivuta pafu moja ni sasa umevuta sigara pakiti moja. Zile sigara zinazokuaga sijui 50 sijui 25, na wanasema kwamba lile pafu moja ukipiga hivi alafu kameza, ni sawa na umevuta sigara pakiti moja. Kwa hiyo wanasema ni kali sana na madhara makubwa kuliko hata mvuta sigara. Huyu akaja akasema mbona mimi WhatsApp yangu iko fresh tu jamani, kuna shida gani? Kwa sababu kwamba tunza chuchu lakini kwamba tunza chuchu lakini pamoja na bakuli lake, sio maana gani huyu? So huyu hapa ameulizia kuhusiana na WhatsApp kwa sababu kuna mtu hapa anasema kwamba watu wa WhatsApp hakuna ngono humu, pumbavu zenu. Watu wa WhatsApp jana ilikuwa imegoma kidogo, kwa hiyo watu wanadai kwamba wamejaa Instagram. Huyu akaja akasema navuta shisha, natoa puani, naziba tundu moja, natolea moja, napuliza kwenye glasi, natolea sikioni tu. Anasema kwamba kutolea sikioni tu ndo nimeshindwa. Na sijali lolote, yani nisiwe mcute kisa hicho tu. So huyu hapa anasema kwamba anatoa moshi tena kwa kutumia pua moja, anapuliza kwenye glasi alafu anasikilizia. Anasema kwamba kitu ambacho kinamshinda ni kutolea tu kwenye sikio. Huyu akaja akasema kwamba watolee wapi sasa we naye. Huyu akaja akasema kwamba sawa mama, tumekuelewa. Kwa sasa kwamba Watanzania bwana, hilo nalo mtasema ni tusi. Kwa sasa kwamba au moshi tutolee makalioni nini? Anasema kwamba watuambie tu, maana wabongo hatushindwi kitu sie. Akaja akasema kwamba mtoto hana adabu huyo, yani anamaanisha moshi tutolee wapi chini? Haya bwana.